Welcome back to Weekend at 1. Thanks for staying with us. Let's continue informing you. Now, a family in Junju Ward, Kilifi South Sub-County, is mourning the death of their 15-year-old daughter, who allegedly died due to excessive corporal punishment by a teacher at Gongoni Junior Secondary School. According to the father, Alex Tunje Musungu, the student returned home on September 18th, complaining of severe headache. Despite receiving painkillers, her condition worsened the next day. She was first treated at Gongoni Dispensary and later referred to Kilifi County Referral Hospital, where a CT scan revealed internal bleeding in her head, believed to have been caused by physical trauma. Tragically, she passed away on September 25th.
Ugonjwa si ati pengine ni kwa sababu tumempima pressure, na pressure hiyo ugonjwa wa pressure ndio wanga unaleta pengine kwa kufanya hiyo ugonjwa ambao yuko nao, na tumeupima hapa kati mtu kumpima haionekani hiyo kitu.
Basic Education Act imekataa. Kama mtoto amekosa, kuna zile taratibu za kuadhibu mtoto, na hizo ndizo tumekuwa tukisisitiza sana kwa walimu wetu.
Mwalimu haruhusiwi kupiga mtoto ambaye ni mwanafunzi wake, haruhusiwi kumgusa hata na kidole, ila kumwongelesha na kumwambia pale amekosea aweze kujirekebisha. Lakini katika hii njia panda ambayo tunasikia maneno kutoka kwa mzazi na maneno kutoka kwa wale watoto wenzake aliokuwa nao kwa kilasi, wanasema kwamba aliweza kugongwa kichwa. Hilo ndio jambo ambalo sasa tunataka kwa kina serikali, sio serikali, polisi na wale wahusika wa upelelezi waweze kuingilia kwa kina.
Moving on, Busia Woman Representative Catherine Omar.